Sawa, kuna wana pia ambao wanalalamika, watu wanafanya sanaa luxury Mwanza, wengine pia wanalalamika kwamba da media kama zinatukacha hivi, media zinatusahau. Hivi ni kweli kwamba media za Mwanza zinawasahau wasanii wa Mwanza?
Tena hapo ndo pazuri sana. Yaani hapo ndo pazuri. Yaani mimi nilikuwa yani nataka ni imagine au wakurugenzi wa vituo hivi vya media au ma manager kweli wanasimamia sanaa? Mimi naona kama wasimamii, kwa sababu leo media ina utaratibu wake, si ndio? Kwa msanii anayochipukia lazima media isupport eti. Lazima isupport. Lakini sasa media unakuta ukiingia interview unaambiwa toa 200,000, toa 300,000. Sasa media za Mwanza hizo unaambiwa toa 200,000, toa 300,000. Sasa una show gani? Afu una management au una nini? Afu baadaye wanasema sisi tunakuza vipaji. Na top 20 zote ukisikiza za media hakuna nyimbo ya Mwanza inayopigwa, msanii mdogo inayopigwa. Unasikia tu Diamond, Harmonize, Alikiba. Sasa wale wanatusupportije? Na ukiambiwa eti hii hapa ngoma yangu peke yake, eti ni wasanii wa Mwanza mnazingua, hawezi kukubali management. Sasa nashangaa au ma manager wa radio wanayaona haya matendo au ni ma presenter wenyewe ndio wanajipangia hivyo vitu? Sijaelewa. Sijaelewa kabisa, sijaelewa. Lakini ukitoa hela unafanywa interview kole, na hela yenyewe sio kubwa, ni ya kawaida, ambapo sio hela alokuambia 100,000, ukimpa hela kidogo tu anakufanyia interview. Je, ile hela ndogo anaichukuaje management sasa? Kama ni hela ndogo, mbona hela ndogo kaichukua?
Kama shilingi ngapi waga anachukua?
Wachukua kama 15,000, 20,000. Sasa kama 15,000, 20,000 hiyo inamfikia meneja wa redio. Na kama kweli wana support, kwa nini wafanye hiyo hela? Watu ni hela ndogo ambao hata ukisema matangazo I sense, yani 20,000 na 100,000 alokuambia promo, mbona iendani? Yani sipati picha, yani wale manage, yani wakurugenzi wa redio wanayaona haya kweli wanaofanyia wasanii. Kwa hiyo mimi ninachoomba wakurugenzi na mameneja wakae na waajiri waliowaajiri, wawape plot, kuambie wasanii wa Mwanza wanatakiwa wasapotiwe kadhaa kwa siku, wasapotiwe wasanii fulani kwa idadi, sio wote tusapotiwe, kwa uwezo kusupport wote, kwa sababu redio na yenyewe na vipindi vyake. Ukisema uweke leo wasanii wa Mwanza mpaka kila siku utakuwa unapiga nyimbo za Mwanza, afu wengine watapata airtime wanafanya biashara kwenye redio zao. Kwa hiyo mimi ninachoomba wale wakurugenzi wa redio na mameneja wakae chini, wawape msingi mapresenter, waambie jamani, katika wiki au katika mwezi tunataka wasanii fulani mwe mnawafanyia, hata kama ni wachache, hata kama ni wawili. Mimi nahisi game la Mwanza kama media tunazo nyingi kama 8 kama 9 hivi. Lakini sasa hizo tukisupport wawili wawili wawili, afu wakawa na umoja sasa, wale wasema mna kazi ya huyu anamrushia presenter, huyu anamrushia, bora tutafika mbali. Yaani tutaenda, ni kama vyo team mnavyofanya hivi, bora tutaenda.
Okay, haina noma mwanangu, umetuchana sana. Umetuchana sana watu wa media, ila fresh tumelipokea nini? Alafu tunafanyia kazi. Okay, sawa. Au nimeona pia kazi imetoka, video imetoka, umeelewa vizuri. Vipi mapokezi ya kazi yetu mpya?
Mi kazi yani kwa nyimbo iliyoonyesha njia nikwambie ni hiyo Katoto.
Imepokelewa sana.
Imepokelewa sana, yani imepokelewa sana. Namshukuru dada mmoja anaitwa Devota Soteli, kanionyesha njia. Ni dada ambao anajituma sana. Wanasema wanawake wanaweza. Yani wanawake kweli wanaweza. Na Mama Samia anaweza. Yani nikisema hivyo, nikimpa respect hiyo Devota Soteli, sasa nimempongeza Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Yani wanaweza kwa sababu wanawake wanakuwa na mchango. Yani ile kazi presenter mwanamke ukimpekea kazi hata weka maslahi mbele sana. Yani atakwambia kazi ni nzuri, nikamwambia ni nzuri, basi nakusupport. Yani achelewi sasa hiyo anakwambia mimi naipandisha. Yani angalii management yake anaipandisha, angalii maslahi yake, anakwambia wewe pambana mbele tutajua tutafanyaje. Namshukuru sana.
Nimeona pia video ni kali, au sio bwana? Ilikosti shilingi ngapi kufanya video?
Video imepost kama 800,000.
800,000.
Yeah. Unaweza kusema kimwanza Mwanza 800,000 kama ni nyingi. Kimwanza Mwanza ni nyingi sana. Mtu msanii kuna nini kwa sababu wale madansa waliokuwemo mule kwenye hiyo video. Ni balaa sana, mtu asikwambie. Hata Mwanza wapo. Wale kangamoko wale tunasema Wasingeli wanamwaga razi. Yani imegharimu kama 800,000.
Ilifanyika wapi ile?
Kitaa, ilifanya kitaani kwangu kabisa na ni Mwanza hapa hapa, wanapita genge la Sangara.
Ni Mwanza au?
Wale uliwatoa mjini au wapi?
Hao wana kambi wanajiita VHT.
Wako hapo pamoja.
Wana kundi lao wanajiita VHT, Victoria House of Talent. Nimewatoa huko. Wanaishi Kitangiri.
Okay mwanangu, haina noma. Sometimes pia wazazi pia waga wana wakiona mtoto anafanya muziki na nini na vitu kama hivyo, isitoshe pia singeli, na sasa hivi singeli imechukuliwa kama muziki fulani hivi wa wahuni na vitu kama hivyo kwa baadhi ya watu, lakini sasa hivi singeli pia ni muziki ambao unaingiza hela, ni biashara. Vipi kiupande wako, wazazi wanasapoti muziki wako?
Yaani nataka niongee kiujumla, sio mimi tu. Hii iko sehemu nyingi sana. Yaani mtu yoyote anaanza mziki, yoyote, sio singeli tu. Wazazi wanajua ni uhuni. Yaani sio singeli tu. Hata ukisema unaimba, unafanyaje, unasema wewe unapoteza muda. Haujui talent yako. Unasema, yaani wazazi wengine wanasema soma. Yaani kila mtu anakuambia soma. Sawa, kuna kusoma lakini kuna kipaji. Wazazi wengi hawamwamini mtu. Mwanzo kama unatoka hivyo hawawezi kukuamini. Unapoona matunda yale ndio kuja kuamini. Kumbe mwanetu alikuwa anachokifanya kumbe kina maslahi. Yaani wazazi wengi hawasupport. Yaani asilimia kubwa hawasupport sana. Alafu ukiangalia nani zetu hizi za kimaskini, leo mzazi leo anapata 2000 akupe uende studio mlale njaa, inakuwa shida sana. Natakiwa kwanza mzazi anaangalia, nikinunua dona hapa mbona maisha yanaenda, atapata hata nguvu za kunani. Sasa atoe 2000 akupe. Sema Mwanza kuna vipaji. Sio Mwanza tu, hata Tanzania kuna vipaji. Sema hata jamii inayotuzunguka ni vitu ambavyo hawaviamini, yani kwa asilimia nyingi sana. Wanaona kama ni uhuni. Na ukija kuangalia na nguo wanazovaa wasanii, maadili ya Kitanzania hayapo. Kwa hiyo kinachotukosi sisi wasanii wa Tanzania ni au wa Mwanza, kwa sababu Mwanza ndo Wasukuma wengi, na Wasukuma ndo wenye maadili, wanaonekanaga wana maadili sana kuliko Dar es Salaam. Mtu Dar es Salaam kuvaa kimini kawaida, lakini Mwanza leo ukimwambia leo dada aanze kushoot avae vinguo vya hapa, atasema huyu ana mashetani, amerogwa huyu, ameanza kuwa na tabia mbovu. Kumbe na yenyewe ni sanaa. Mbona kuna nani mashindano ya umisi, mbona wanafanya hivyo, wanavaa nguo za kawaida na wanachukua mahela mengi, mamilioni, na familia zao zinaishi vizuri. Kwa hiyo mimi wazazi nachowaasa, kama mtoto ana kipaji, wewe mwachie. Alafu tena kitu kingine ninachokiona, watoto wa kike katika tasnia ya muziki wachache sana. Ni wachache sana. Ukimwona msanii wa kike anaimba ni wachache sana. Yaani ni wachache sana. Acha wa kiume, wa kiume tuko wengi. Sasa na mtoto wa kike ndio mwambie ushuti au aimbe ndo kabisa hutamuelewa, bora hata wa kiume. Lakini wa kike ndo kabisa hamuelewi kabisa. Atasema ushaanza uhuni wewe, ushaanza mabwana. Kumbe na tasnia ile anafanyaje? Anataka akuze kipaji chake.
Mimi napenda pia tumekufahamu kwenye issue ya music na nini, so tunataka tufahamu side B, upande wa pili pia wa Mautamu, sio? Umeelewa? Nasikia ni kiongozi kaka.
Kidogo ni kiongozi wa chama tawala kidogo. Jamani mashabiki zangu, msije mkasema niko kwa sababu niko upande fulani msitake kunisupport. Ani mimi kijana tu najitafuta na ni mzalendo wa nchi. Lazima niwe na chama ninachokipenda moyoni. Hata wewe ulipo hapo unanisikiliza na wewe una chama chako unachokipenda. Kwa hiyo mimi naona kwangu kina maslahi yangu katika huko nilipo upande huo. Kwa hiyo mimi ni katibu wa vijana tawi la Mbugani kupitia chama cha CCM.
Katibu.
Katibu wa vijana tawi.
Okay, sawa. Tunafahamu hivi kwenye issue za chama na muziki, kitu gani ambacho unakipa time zaidi?
Mziki.
Muziki ndo unaipa time kubwa.
Sana, kwa sababu mziki ndio umenipeleka pale. Kwa sababu leo unatakiwa, unajua CCM bana inakuza vipaji vya aina tofauti. Na ndo kwa sababu mimi leo nimeenda pale naimba nyimbo za chama. Walianza mwanzo kabla sijaingia ukatibu nilikuwa naimba nyimbo za chama. Lakini kama unataka uingie kwenye nyimbo za chama, lakini lazima uwe na uongozi. Kwa sababu vitu unavyoviandika lazima uingie deep, uviangalie ndani ya chama kuna nini yanatokea, ili uhakikishe jamii na watu wakupokee, ili wajue CCM ina misingi na kipi na maendeleo haya. Lazima uyaimbe kwenye nyimbo maendeleo yote yanayoendelea na chama.
Niliona pia kupitia ukurasa wako wa Instagram kuna tamasha lako ambalo unalifanya Inaitwa Mautamu Festival. Nataka kufahamu idea ya hili tamasha ilitoka wapi, yani nini ambacho kilifanya mpaka ukaona ngoja niwe na tamasha na niliite hivyo?
Unajua msanii unapojitafuta katika uwe msanii mkubwa, hayo matukio ni ya lazima sana. Niliona wasanii wakubwa wamefanya, nikasema hata mimi msanii ambao nachipukia kama artist naweza kufanya. Na maana festival sio nafanya tu kwa mtaani kwangu, inakuwa inahama. Unajua maana festival, unaweza kuambia festival afu unafanya sehemu moja. Haiwezekani, hiyo sio festival. Festival nilikuwa nasema mitaa mingapi ambayo naweza nikaishika wakanielewa. Mautamu Melody. Nikasema nianze na mtaani kwangu. Mwaka juzi 2020 ndio nilikuwa na ufunguzi wa tamasha hilo. Nilienda kwa kampuni tofauti tofauti, nikaomba udhamini. Lakini nikaona udhamini wao kama unanifelisha. Lakini nikasema haina shida, nikaamua niende jiji kuchukua kibali, ambao jiji kibali wanatoa kwa 20,000. Nikasema kwa sababu ni msanii ambao naanza. Nikasema haina shida, kwani ukitoa 20,000 afu unatafuta kitu ambacho baadaye kitaweza kukupa manufaa. Nikaanza. Kwa hiyo nilianzia mtaani kwangu ambapo pale Genge la Sangara. Baada ya kutoka hapo nikaenda tena Mabatini, shule ya msingi pale Pamba. Baada ya kutoka hapo nikaenda kona Bwiru pale nilipiga. Kutoka hapo nikaenda Magomeni Kirumba. Kwa hiyo nilikuwa nahama yani ili nilete waone kipaji changu. So nilikuwa tu peke yangu, nilikuwa na wasanii tofauti tofauti tofauti. Kama Jit nani ni msanii mkongwe wa zamani kidogo anaitwa Jangoman. Kama ushamsikiaga Jangoman. Ni msanii ambaye aliondoka kwenye festival yangu pale mtaani kwetu Genge la Sangara. Jangoman. Wasanii wengine ilikuwa ni kazi kuwapata kwa sababu wenye majina ilikuwa ni kazi kwa sababu waliona kama utani. Lakini baada ya kukipost kile kitu walisema kumbe kuna kitu. Kwa changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini nilifanikisha. Nilifanikisha kwa 90%.
Sawa, na mwaka huu tutegemee itakuwepo?
Mwaka huu tena itakuwa ni kubwa ambayo ina maandalizi makubwa. Sasa hivi kama support naona kama ni kubwa, kama VOT hapa media nahisi itasupport kwa asilimia chache na watu itawafikia kwa muda, kwa sababu kiwa ninasumbua ni kama hizi media. Na leo media hii VOT imenishika mkono Mautamu Melody, mimi nahisi itafanya kitu kikubwa zaidi ya kile. Itakuwepo, tutasubiria tu sensa iishe, tufanye maandalizi yetu hivyo.
Na ngoma yetu na Sajna inatoka lini baba?
Yeah. Yo, bonge la ngoma sana. Tushamaliza connection naye alichohitaji, so kwa sababu yule ni msanii mkubwa, ni legendary tukisema hivyo. So msanii mkubwa ni legendary. Ni legendary. Afu mimi na yeye tulikuwa na ukaribu. Nilikupa story ya fulani ya wote nilikuwa nao na ndio msanii. Lakini sasa Sajna sasa hivi nambadilisha, narudi katika singeli. Yani sio kule alipokuzoea kuimba, namrudisha kwenye singeli. Kwa sababu sasa hivi tunarudi tena upya Mwanza kama VOT hivi na tusupport. Tunatakiwa wa Mwanza watuone, wasanii wa Mwanza tunakuja kivingine tena. Kwa hiyo ngoma ya Sajna baada ya festival yangu, kabla ya festival, kwenye festival naweza nikaja nikaizindua hiyo ngoma.
Na itaitwaje?
Unanuna nuna nini?
Unaona nini?
Unanuna nuna nini?
Hii
Naweza nikakupa kionjo kidogo au asubirie mpaka nani?
uhakika. Tulia, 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 tulia. Tunaenda taratibu. Hicho kionjo lazima tutakikamata. Wananuna nuna, unanuna nuna nini? Au bebe ananuna nini?
Unajua nikisema unanunua nini, unaweza kuwa mafanikio unayopata wewe mwenzako anakuonea wivu. Unajua muziki wa singeli una misamiati.
Wewe kwenye mafanikio zaidi.
Kini mafanikio. Yeah.
Kwamba Sniper amefanikiwa, labda Mautamu ananuna. Kwa nini unanuna?
Unakuwa mtu anasema huyu level alizofika au bila mbona kafika hizo level. Unajua kila mtu hataki kuona mafanikio yako bro. Hataki kuona. Yaani ukiona umetoka stage moja kwenda nyingine anatamani urudi. Kumbe hajui hata ile mafanikio yake yanamsaidia hata yeye. Lakini watu wengi si unajua unakuwa na nuna nuna, ni kama wale wanaoimbiana mipasho, si unajua?
Haina noma, tupate kidogo kionjo kwa sababu ni exclusive kupitia VOT.
Yeah.
Unanuna nuna nini mwenzako nshakuzidi, unanuna nuna nini kimziki nshatoboa, VOT shaizidi, Konde Gang nishaizidi, Kiba nishaizidi, Mondi nishamzidi. Kwa hiyo ni vitu ambao kidogo unataka uongelee wale watu ambao sawa nimeweka majina makubwa, lakini hivyo yani unajua mziki unatakiwa uende kimsamiati, huwezi kumtaja mtu direct.
Haina noma. Wakati tunaelekea mwisho mwisho, ndugu zako sasa hivi wanakutazama Tanzania, Luxury Mwanza na sehemu zote wanakutazama sasa hivi kupitia VOT. Zungumza nao.
Naitwa Mautamu Melody. Ukienda pale Instagram, Facebook unatumia Mautamu Melody, YouTube usisahau kusubscribe Mautamu Melody, utapata taarifa zangu zote. Lakini mimi nachoasa mna kitu kimoja kabla sijamaliza. Wasanii wakubwa, hebu punguzeni utimu. Acheni tuache kubaniana. Unajua mziki sasa hivi unaonekana una utimu sana. Leo ukitoka huku unaambiwa we kama upo kwa Diamond au upo kwa Harmonize au upo Kings, kimziki kutoboa inakuwa ni ngumu sana. Wanao survive ni wachache kama kina Mario, kama kina Jay Melody, ni wachache sana. Kwa hiyo mimi nachowasihi wasanii, hata nyie kama mtu mna lebo zenu, hebu supportini na vipaji vya ambao wapo kwenye lebo, mwasupport. Sio kwa support tu mpaka mwape hela. Kwa sababu wengine mna ma media, hata ngoma zetu zikichezwa katika media zenu ni support kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sisi wasanii wa kanda ya Ziwa, kwa sababu mimi ndo naibeba katika singeli, naibeba kanda ya Ziwa. Ni msanii wa kwanza ambao nafanya singeli. Wako wengi lakini ambao kidogo nimefika hatua moja kwenda nyingine ni mimi hapa, Mautamu Melody.